الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Jumapili hii ya leo ambao ni usiku wa Jumatatu السادس عشر من هذا الشهر جمادى عام 1446 للهجرة. Leo إن شاء الله تعالى نستأنف دروسنا في هذا الكتاب بعد انقطاع طويل، فلله الحمد. Taendeleza تعليق يا هي رسالة شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى. كنا قد تكلمنا في الدرس الأخير، وقفنا عند أنواع العبادة، ذكرنا معناها وأدلتها، ووقفنا عند أنواع العبودية. أنواع العبودية tulianza hiyo maudhui au hiyo masala, tukachukua juz'an minha, lakin la ba'sa kurudi nyuma qalilan thumma nuwasil ba'dahu. المهم alikuwa tumekoma Sheikh al-Islam aelezea kwamba ubudiyya haiko sawa sawa. Kuna aina fulani ya ubudiyya ambayo kwamba ni ubudiyya allati la tanfa sahibaha, hata akawa nayo ubudiyya hiyo, وهي غير مكتسبة، هي غير مكتسبة، وفيلها hakuna kasbu albashar, idhan la mizata lah. Ni masala ya qahri. Qahri, كل المخلوقات خضعنا لله سبحانه وتعالى. هي عبودية، هي أين ميزة؟ حتى إبليس نايم. ثم تكلم عن عبودية أما يقام عن عبودية الذي فيها تميز بين العابدين، تميز بين المخلوقين. Kwa sababu hiyo iko na kasb, na hiyo ndio tunaoisoma na kusudia hapa. Nao ni ubudiyya ambayo kwamba amara Allah biha, wa huwa tauhidullah jalla wa ala subhanahu wa ta'ala, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada. Tutaona zaidi maelezo zaidi ya Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala pindi tutakapokusoma na kualliq. Tutasoma alafu nualliq shay'an minha. Ningependa tuanze nyuma kidogo hapa naposema fahuwa subhanahu rabbul alamin wa khaliquhum wa raziquhum wa muhyihim wa mumituhum. Umeona? Tafadhali.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في كتابه Al-'Ubūdiyyah: فهو سبحانه رب العالمين وخالقهم ورازقهم ومحييهم ومميتهم ومقلب قلوبهم ومصرف أمورهم، لا رب لهم غيره ولا مالك لهم سواه ولا خالق لهم إلا هو، سواء اعترفوا بذلك أو أنكروه، وسواء علموا ذلك أو جهلوه.
Naam, yani hii ni ubudiyya qahriya, haina khiyari, hata kama hujui ni hivyo.
Nao ni ubudiyya ya kiumbe kuwa chini ya Mola wake. Hii hata iblisi, hata kufar, hata hayawan, hata jamadat, hata insan, wote tahta maabudihim, tahta khaliqihim alladhi huwa Allah. Na ubudiyya kama hii tulisoma nyuma tukasema yaitwa ubudiyya amma. Amma, kila mmoja ako nayo. Kwa hiyo mtihani wa Allah hauko hapo, hauko kwenye ubudiyya hiyo, wala hawajatumwa mitume kwa ajili ya ubudiyya hiyo abadan, ni ile nyingine. Kwa hivyo hii ubudiyya ni ile ya kiumbe kujua kwamba Mola wake ndio khaliquhum, ndio raziquhum, ndio muhihim, ndio mumituhum. Nani anakataa hii? Kila mmoja. Hata kufar wanakubali kwamba Allah ndio aliwaumba, ndio muhihim, ndio anaohuisha, ndio mumituhum, ndio anaowafisha. Hata bal hata iblis yuqir bihadha. Na ndio maana akasema anzirni anzirni ila yawmi yubathun. Sababu yubathun, sababu ajua nani anampa yeye uhai ni Allah. Sasa ubudia hii haina miza yoyote, kila mmoja ako, hata kama hujui qahran utajipata uko chini ya Mola wako kwa nguvu. Sasa hiyo hakuna mtihani kwenye ubudia hiyo, kwa sababu kila mmoja anayo. Mtihani imewekwa kwenye ubudia nyingine ambayo kwamba huipati mpaka uichume uitafute. Hapo ndo kuna mtihani. Wa hiya ubudia khasa, atataja mbele. Sawa sawa. Hadhihi haqa'iq muhimma jiddan fahmuha, muhimu sana kufahamu masala kama haya. Na al-ubudiyya kwa maana hii, al-ubudiyya kwa maana hii inaitwa ubudiyya, inakuja kwa maana al-mu'abbad. Ndio maana akasema wenyewe yuradu bihi al-mu'abbad mbele. Kwa hivyo ubudiyya hii amma inaitwa maana yake nini? Al-mu'abbad, yani al-mudhallal. Tariq mu'abbad yani mudhallal. Ubudiyya inakuja kwa maana mbili, inakuja kwa maana al-mu'abbad au iite amma, kuwa mdhalilifu chini ya Mola wako. Vile vile ubudiyya inakuja kwa maana ya al-abid, na hiyo itakuja mbele, wa huwa taklif. Na hiyo ndio ubudiyya ambayo kwamba ruh ad-din. Kwa hivyo haya yote makufaro kila mtu anakiri. Ndio Sheikh asema hapa, sawaun alimu dhalik, ni sasa viumbe wanajua hilo kwamba Allah ndiye Mola wao, ndiye mwenye kuwaruzuku. Sasa wao wajua, ni sasa wao hawajui, wako chini ya hiyo ubudiyya hata kama hawajui. Lakini ile ubudiyya nyingine mpaka ilm, haitaki jahl, mpaka ilm. Naam,
قال رحمه الله: لكن أهل الإيمان منهم عرفوا ذلك وآمنوا به، بخلاف من كان جاهلا بذلك أو جاحدا له، مستكبرا على ربه لا يقر ولا يخضع له، مع علمه بأن الله ربه وخالقه.
naam. Kuna wengine ni hivyo, la yakhda'una lillah, mutakabbirun, mutakabbarun. Hawa watu hawamtambui Mola wao kama khaliq wao, haula nadir wa in i'tarafu, lakini la yakhda'una lillah, hata kama wamtambua kwamba yeye ndiye aliyowaumba, lakini ma yakhda'una lillah, wanakiri ndiye Mola wao Allah, lakini la yuriduna al-khudu' wa tadhallul lillah, hawataki kumwabudu kabisa, hawataki, bali yatakabbaruna alayhi, takabbaruna ala Allah. واضح؟ لا شك الكبر من أكبر الصوارف عن الحق. Katika vitu vikubwa vinavyopotosha watu kwenye haki, al-kibr. Al-kibr. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala hataachilia kibr. Afadhali madhambi mengine ataachilia, ila kibr haachili. Yuakhidh bil-kibri qalilihi wa kathirihi wama yatruk al-kibr. Na ndio maana Mtume صلى الله عليه وسلم nafa alayhi dukhul al-janna, faqala alayhi salatu wassalam la yadkhulu al-jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharra min kibr. Haingii peponi ambaye kwamba kwenye moyo wake kuna chembe ndogo ya kibr. Hata hiyo ndogo Allah haiachilii, hata iachilia hutaingia peponi, hata kama una kitu kidogo cha kibr, ma yadkhul janna. Ambao uslubu kama hii hajazungumza kwenye madhambi mengine yote kando ya shirki.
Fadalla ala anna al-kibr azim. Na ndio sababu kufru shaitan, kufru iblis madha? Istikbar. Istakbara. Ndio sababu iblis kukufuru nini? Kibr, wal iyad billah. Wallahu subhanahu wa ta'ala yamhaqu al-mutakabbirin ويمنعهم ويحرمهم الهداية. فقال تعالى سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. سأصرف، Allah sema nitaondosha aya zangu na alama zangu kwa wenye kibri wasitambue, wasimtambue Allah, kama adhab kwao, wal billah. Lakini wao wanakiri, thumma la yakhda'un. Sababu gani? Mutakabbirun ala Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ma nafa'atuhum tauhiduhum, kwa sababu gani? Kibr, wal billah. Naam.
قال رحمه الله: فالمعرفة بالحق إذا كانت مع الاستكبار عن قبوله والجحد له كان عذابا على صاحبه.
هذه قاعدة مهمة جدا يذكرها علماء العقيدة، قاعدة مهم نافعة. نوع المعرفة بالحق، هي قاعدة مهم sana. المعرفة بالحق، kujua haki, idha kanat ma'a al-istikbar. Naona kibri, mtu kama aweza kwa ilmu amemaliza ilmu ya kujua haki na yeye ilmu yote ya haki, lakini ikiwa ni ma'al istikbar an qabulihi, akawa ana kibri kwamba haitaki ile haki kwa sababu ya kibri, waljahd lahu, na kuipinga, kana adhaban ala sahibihi, hayo huwa ni adhabu kwake na ni mateso na ni shari kwake. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonesha hata akasomewa Qur'ani nzima hata nufaika, hata nafaika kabisa. Sababu gani? Al-kibr alladhi fi qalbi sarafahu 'an al-haqq. Naam.
قال رحمه الله: كما قال تعالى: وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. وقال تعالى: الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. وقال تعالى: فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Naam, hadhihi al-ayat بعضها في الكبر وبعضها في الجحود. Kiziangalia utakuta imetaja mambo mawili, al-kibr wal-juhud. Kibri na kupinga, ushindani, ubishi, mtu kama mbishi kabisa, tabia mbaya kabisa. Ambiwa leo pinga, ambiwa leo pinga, penda ubishi na mizozo na kubishana na mijadala isiyokuwa na maana. Na hii ndio tabia ya watu wengi leo. Waone hawa wenye mijadala, maisha hujadiliana na hakuna haki inapatikana. Amuone Allah amewapotosha. Sababu gani? Kwa sababu ya al-juhud والنزاعات والجدال والخلافات ambao kama ni kinyume cha manhaj as-salaf as-salih. ثم بعد ذلك الطامة الكبرى يتولاها أهل الجهل. أهل الجهل يتصدر اليوم لأجل المناظرات والمجادلات، فيكون شر على شر والعياذ بالله. علماء وسيما المعرفة لا تنفع إذا كانت بلا خضوع. Ilmu kwamba wewe wajua, lakini ilmu yako haina unyenyekevu, haina udhalilifu kwa Allah, humwabudu Allah, ni ilmu tu, basi ilmu hiyo la yanfa, haitakunufaisha. Ilmu ambayo kwamba haikuvunji ukawa chini ya Mola wako kwa unyenyekevu, kwa kumwabudu, ilmu hiyo la tanfa. Ilmu ambayo kwamba haikufanyi kufanya mema na kuacha mabaya, la yanfa, bal wabalan alayhi, hiyo itakuwa ni adhabu kwake, hata walau kana indahu ma'rifa. Bal qala alulama aljahlu fi hadha khairun min alilm, الجاهل أحسن حالا منه، سواء أنا معرفة لكن لا عمل، لا خضوع، لا تذلل، بل عنده علم وكبر والعياذ بالله، متكبر عن الحق ولا هفات.
Qala ta'ala wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa 'uluwan, yani kibran fil ardh, kibran musta'lin 'ala al-haqq mutakabbirin 'alayha. Fanzur kayfa kana 'aqibatu al-mufsidin. Walikanusha haya kutoka kwa Allah, ilhali kwenye nyoyo zao istaiqanatha, ndani ya nyoyo wana yaqeen ni mtume wa haki huyo, lakini wakampinga tu. Kwa nini? Uluwan fil ard, wanatafuta kibr, istikbaran. Naam. وقال تعالى الذين آتيناهم الكتاب، يعني ما يهود، يعرفونه كما يعرفون أبنائهم، wanajua vizuri kwamba hichi kitabu ni chao na chatoka kwa mtume wao. Yarifuna kama mtu anavyomjua mtoto wake. Wewe utapotea na mtoto wako? Ndio kitabu chao wakijua vizuri kwamba ni chao. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaq. Kwa hivyo kitmani yao, kuficha kwao hakukutokana na ujinga, kuficha kwao kulitokana na maarifa na ilmu, sio? Bye. Masabab fi hadha, kwa nini walificha ilmu pamoja kwamba wanajua? La yaktumuna alhaq wa hum ya'lamun, ikiwa wanajua. Limadha? Kibran, kibran wa uluwan. Najua hii ni haki lakini naificha, sitaki. Wa ya'rifuna alhaq kama ya'rifuna abnahum, lakini hatuifati. ايش السبب؟ الكبر والعياذ بالله. والآية الثالثة قال فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. Hii katika juhud, الجحود والعناد. Mkaidi na mwenye juhud na ukaidi, huyo hatopoko, hana dawa, hana dawa. Alimwambia nini Abu Jahal yule alikuwa akishindana naye? Walisema sisi tukitaja mahasin na Banu Hashim wakitaja mahasin. Alipoulizwa kwa nini umekataa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wewe una yaqini yeye ni mkweli, ama una shaka naye? Akasema la, sina shaka naye, na mimi naitakidi yeye ni mkweli na ni haki anayosema Abu Jahal. Sasa mwenzake akamuuliza ايش sababu kukataa kumfuata? Akamwambia hapana bwana. Akamwambia tanaza'na al-fadhail bainana wa baina Bani Hashim, tulishindana mambo mazuri familia yangu na familia yake, familia yao na familia ya Mtume, kila mmoja ataja mahasini ya mababa zake na mababu zake. Faqala Banu Hashim at'amu fa'at'amna, wasaqau saqawna, wa akramu dhuyuf wa akramna. Wao wakifanya na sisi tufanya. Kwa hivyo yale mazuri walionao na mimi kwangu kunao. Kwa hivyo mpaka sasa tuko sawa sawa, sijapata sababu mimi kumfuata mtume wa kwao, nataka tokeo huku kwangu. Ukaidi. Kisha akasema hatta idha kunna kafara sayrihan, قال حتى إذا تجاثينا بالركب وكنا كفرسي رهان قال بنو هاشم فينا نبي يوحى إليه. Hapo sasa kabidi nitoe kidaka, sema nyamaze خلاص. Manake siwezi kudai utumi na sina. Wamelisha tumelisha, wamenywesha wageni tumewanywesha, wamekirimu mahujaji na sisi tumekirimu. Sasa tumetoshana hapa, kuna sababu huku kumfuata huyu au kumfuata huyu, wametoshana kimema. Sasa Banu Hashim akamwambia sasa sisi tuna moja, nyinyi hamuna. Gani? Sisi tuko na mtume yuha ilayhi, mnao. Asema nikanyamaza. Wallahi, asema simfuati kwa sababu hiyo. Itakuwaje nikubali kushindwa? Ukaidi hauna dawa. Ukaidi ulimtia huyu motoni, wal iyadha billah. Kwa hivyo juhud ni kitu kibaya sana, kinakufanya haki waijua alafu hutaikubali, kama kibri. Hadhan maradan khatiran fi alqalb, ni maradhi mawili haya hatari moyoni, alkibr waljuhud. Kibri na inadi, ukaidi, hatari sana wallahi. Naam.
قال رحمه الله: فإن عرف العبد أن الله ربه وخالقه وأنه مفتقر إليه محتاج إليه، عرف العبودية المتعلقة بربوبية الله، وهذا العبد يسأل ربه ويتضرع إليه ويتوكل عليه، لكن قد يطيع أمره وقد يعصيه، وقد يعبده مع ذلك، وقد يعبد الشيطان والأصنام.
نعم، هذه من معاني هذه العبودية. هذا الذي ذكر من معاني العبودية العامة الذي ذكر شيخ الإسلام رحمه الله، من معاني هذه العبودية. نعم، نيني؟ أن يعرف العبد أن له ربا وخالقا، أن الله ربه وخالقه. Mja ni ajue kwamba anna Allah rabbuhu wa khaliquhu, na ndio alimuumba, na ajue vile vile kwamba yeye ni muftaqirun ilayhi, saa zote anamhitajia Mola wake. Hakuna lahdha ya wakati itapita wewe usimhitajie Mola wako. Iko wakati gani itapita usimhitajie Mola wako? Iko? Huwezi. Huwezi. Lao Allah subhanahu wa ta'ala ataondosha usaidizi wake kwako wewe sekunde kadhaa, wallahi utaangamia, hutatembea, utaangamia lahdha. Kwa hiyo wewe maisha yako yote qawamuk tahtaju ila Allah subhanahu wa ta'ala, ndio akusimamishe, akukalishe, akulalishe, akutembeze, wa hakadha. Huwezi kufanya kitu bila i'ana min Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi zote ni maani rububia amma ambayo kwamba kila kiumbe hakatai, illa almalahida wazanadiqa ambao kwamba hawa tuna shughuli nao. Kwa hivyo hadhi kullu maani ubudiyya amma. Thumma dhakar ubudiyya ile nyingine, asema al-abdu yas'alu rabbahu wa yatadarra ilayhi wa yatawakkalu alayhi. Sasa hii ndio ile ubudiyya ambayo kwamba mtume ametumwa kwa ajili yake kumwabudu. Na hii sio ya kila mtu, hii ni khasa kwa wale waja wake walioitikia mwito wa mtume fakat. Hawa ndio watapata ubudiyya khasa, watamtii Allah, wanasali, wanafunga, wanahaji, wana ghairi dhalik. Hii ni ubudiyya kwa wale waliokubali Uislamu, khasa kwa wale waliokubali Uislamu. Lakini maaha dhaf, haiwezi kukamilika kwa watu ikawa mustawa moja. Yuti'uhu marra wa ya'sihi ukhra, wa hadha halul insan, kumtii Mola wake mara na kumwasi mara nyingine. Asema waqad ya'budu ash-shaytan wal asnam, wa sadaqa rahimahullah. Na wengine wataabudu mashaitani, yako hakuna tele. Wangapi waabudu majini? Tele. Na wengine wataabudu asnam. Wa sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam haythu qala la taqumu as-sa'a hatta ya'budu fi'amun min ummati al-asnam. Kiyama hakitosimama mpaka makundi ya umma wangu warudi kuabudu masanamu. Haya maneno aliyozungumza 14 karne nyuma, leo tuyaona hatuyaone? Sadaqa Rasulullah. Waislamu wangapi, sisemi makafiri, Waislamu wangapi leo wanaabudu masanamu? Sisemi mabaniani bwana, Waislamu leo waabudu masanamu wangapi? Tashtuka ni tashtuka, lakini yako majini leo huabudi ama haabudi? Nendeni mizimuni kule mkaangalie uchinji wa nani? Umtindia Mola wao, sio? Hadha huwa jini. Ukimwabudu umeabudu sanamu, kuabudu bas wathan yu'bad min dunillah. Leo makaburi huabudiwa tele, nendeni maziarani muangalie watu utufu wakiomba kwenye makaburi. Ni sanamu, si sanamu? Ni sanamu. Kwa hiyo mtu asikatae mambo yako na mtume aliyataja yatakuja. Wajaa fi riwaya ukhra hadith Abdullah bin Amr wa ghairi, la taqumu as-sa'a hatta tattarib alayat nisa Daus inda dhil khulasa. Hii ilikuwa ni sanamu liko Yemen, dhil khulasa. Asema Mtume sallam, kiyama hakitosimama mpaka kwenye sanamu ya dhil khulasa wanawake wagongane makalio yao, wagongane gongane kwa makalio. Alayat min al-aliya wa hiya al-maq'ad. ايش معنى الحديث؟ هي kinaya nini? Az-zahma, wanawake watasongamana kwenye hili sanamu mpaka wagongane gongane kwa makalio, yani wingi. Kinaya anil kathra alladhina ya'buduna al-asnam.
Maujuda maujuda. Leo angaliana hama ziara wenye kuyashamiri sana sisi ama wanawake? Wanawake. Na nawaambia mimi si mbali. Si mbali mtaona na wao tukusema pao sasa huzika utufukia mtanga. Mtasongwa nyinyi kwa kando wanaume sasa si mbali tena. Ya muone mazishi ya leo. Kaangalieni mazishi ya leo. Waume kwa wake kitengemeana. Waume kwa wake wako mazishini huzika. Nasallallahu alafia salam. Mwanamke amuhusu nini kazi ya kuzika? Yamuhusu nini? Si akae kwake nyumbani. Mambo ya jeneza hayamuhusu mwanamke, ni khas ya wanaume. Yamuhusu nini ya mambo ya jeneza? Amekuja msikitini taba amekuta خلاص ما في مشكلة. Lakini sio toka nyumbani nia ya msikitini kusali jeneza. Hadha khilafu sunna, ma urid aslan, ma jaa an salaf aslan. لذلك قال عائشة رضي الله عنها قالت لما مات سعد قال أمروه علي أصلي عليه شمن كمزيك. Na yeye nyumba yake na msikiti ni pazia tu, mbona hakumsalia? Kala mkitoka na jeneza yake nipitisheni kwangu, usalli alayhi mkamziki. Aliomba akaitisha, kwa sababu si desturi yao kwenda kusalia majeneza msikitini. Hapa hakuna desturi hiyo kwa as-salafu salih. Lakini haya ni mauzusho lozushwa leo. Lakini lao mwanamke amekwenda msikitini kusali jamaa yake kawaida, akasikia sala ala janaza akangojea akasali, la basa bidhalik, imekuja taba. Lakini hakutoka nyumbani guu moja guu mbili kwamba nijao kusali. Hii ni kazi ya waume. Ma yu'zam alaihim, uzima ala ar-rijal wa furidha ala ar-rijal. Leo maa al-asaf sisi tushangaa leo angalia makaburi ni khasa. Na si ajabu mkiona tukuze na mapao fukia wao maiti nyinyi mtakuwa kando mtazama. Sasa hivi haya kwa mbali, na sallallahu al-afia. Wa hadhi fitna adhima. Naam. Fa in i'taraf
قال رحمه الله: ومثل هذه العبودية لا تفرق بين أهل الجنة وأهل النار، ولا يصير بها الرجل مؤمنا، كما قال تعالى: وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Al-'Ubūdiyyah gani التي لا تفرق بين أهل الجنة وأهل النار؟ Al-'Ubūdiyyah gani؟ من يعرف؟ Ni ubudiyya gani ambayo kwamba la tufarriq baina ahli janna wa ahli an-nar? ما في فرق. عامة عامة. لذلك علماء العقيدة يقولون العبودية نوعان: عبودية اضطرارية لو هي عامة، عبودية ya kilazima kimaumbile lazima ni hivyo. Ubudiyya idtirariya ya kinguvu, kwa nguvu, qahriya, kila kiumbe yako nayo kwa nguvu, si khiari. Ubudiyya hiyo nayo ni ipi? Wa hiya adh-dhull wal-khudu' lillahi qahran. Ni wewe kiumbe wajikuta uko chini ya Mola wako, huwezi kumkumbuka. Hii ni kila kiumbe ahisi yuko chini ya nguvu za Mola wake, haizi kutoka. Kila mmoja anajua yuko chini ya qabdha ya Allah, hatoki. Akikutaka Mola wako sasa atakuchukua. Hii kila kiumbe anafahamu, afahamu. Hii kila mmoja hata ukajifanya umeipinga, lakini unayo, haipingiki yani. Yaitwa ubudiyya idtirariyya, au yaitwa ubudiyya amma, au yaitwa ubudiyya bimaana almu'abbad, yote majina yake. Nayo ni ipi? Wa hiya dhullu wal khudu'u lillahi qahran. Na hii ubudiyya hii la tufarriq baina ahli aljanna wala ahli an-nar, kwa sababu hata Iblis yajua kwamba Allah ana nguvu juu yake, yuko juu yake, yaarif hata Iblis kullu. Kwa hivyo ubudiyya hii haina miza yoyote, kila mmoja ako nayo, apende aize. Yaitwa ubudiyya idtirariyya, qahriya, kauniya, kila mmoja ako nayo. Ya pili au dalili ya hii mathalan min al-adilla ya hii ubudiyya qahriya au kauniya, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema in kullu man fi samawati wal ard illa ati ar-rahmani 'abda. In kullu man fi samawati, kila kiumbe juu na walio chini wote, viumbe wote, hakuna aliyotolewa. Illa ati ar-rahmani 'abda, watakuja kwa Mola wao wakiwa abda. Hii ni ubudiyya gani? Ya kilazima.
Kuna mtu anaweza kupenya asiende kwa Mola wake? Nani anaweza kusema mimi sitaki kwenda kwa Mola wangu siende? Yuko? Hii lazima qahriya, idtiraria, kwa nguvu. Utakuwa chini ya kabla ya Mola wako na uko chini ya nguvu za Mola wako, na kesho akhira akikuita kwake utakwenda, huwezi kukataa. Sawa? Na dalili ni hiyo aya. Wewe hii ni ubudiyya khassa. ثانيا عبودية ya pili inaitwa ubudiyya ikhtiyariyya, ya kutaka na kutotaka, inakwenda na irada na mashia. Ubudiyya ikhtiyariyya, ukitaka iite ubudiyya khassa, ukitaka iite ubudiyya bimaana al-abid. Ubudiyya hapa ina maana ya al-abid, mwenye kuabudu. Sasa ubudiyya ikhtiyariyya nayo ni ipi? وهي التي يفعلها الإنسان عن اختيار وإرادة. Ni zile ibada ambazo wewe ukizifanya wazifanya kwa khiari yako, ukitaka wasali, ukitaka siswali, ukitaka nafunga, ukitaka nakula, wajihisi uko na khiari kufanya na khiari kuacha. Hiyo ni ubudiyya ikhtiyariya. Na ubudiyya hiyo min ajliha ba'atha Allahu ar-rusul. Ubudiyya hii ndio Allah alituma mitume sasa kututahini nayo. Na hii ubudiyya ni ipi? Wa hiya allati yusamma biha al-insan mu'minan wa yanju biha minan nar. Ukiwa na ubudiyya hii ndio utaitwa mu'min sawa sawa, na hii ndio itakufanya ufaulu na moto. Wa yanju biha minan nar. Si kama ile ya kwanza. Ile ya kwanza haitofautishi baina ahli janna wa ahli nar. Hata iblis mawjud kwenye ubudiyya hiyo. Na yuwakiri kwamba Allah amemuumba, na ndio maana akamuomba mpe umri, simfishe mapema, kwa sababu yajua Mola wake ni yeye, hana mwingine. Kinyume na baadhi ya wanadamu wengine waliooza akili zao, shindwa hata na Iblis. Wao wanaitakidi wale mawali wao ndio kila kitu. Na atataja mbele hapo Sheikh al-Islam yaruddu alaihim raddan anifan. Takuja kuona mbele namna gani radda ala ghulat as-sufiyya fi hadha al-bab. Kwa hivyo ubudiyya hii ni ikhtiyari, lakini unajua utaandikiwa thawabu na madhambi. Ukifanya tuktab hasana, ukiacha tuktab sayyi'a. Na ndo hadhi al-ubudiyya biha arsala Allah ar-rusul, wa bihadhi al-ubudiyya yusamma ar-rajul mu'minan wa yanju biha min an-nar. Na ndio itakufanya ufaulu na uokoke na moto wa jahannam. Na ndio maana hapa akasema Sheikh al-Islam rahimahullah, wa mithlu hadhihi al-ubudiyya la tufarriq baina ahli al-janna wa ahli an-nar, kusudia ile amma ambao ni idtirariyya, wala yasiru biha ar-rajul mu'mina. Qala ta'ala wama yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Ibn Abbas قال في تفسير الآية، أسمى ابن عباس وما يؤمن أكثرهم بالله إلا هم مشركون. قال ابن عباس أنهم يقرون بالربوبية، wanakubali kwamba Allah ndiyo Mola wao, ndiyo muumba wao, wa hum yushrikuna ma'ahu fil ibada, illa wa hum yushrikun mushrikun yani fil ibada. Wama yu'minu yani imani ile rububia amma, iman amma, kwamba imani yao ni Allah khaliq, Allah raziq, Allah kadha, Allah kadha. Illa wa hum mushrikun yani fil ibada. Kwa hivyo rububia wanayo, ubudiyya amma wako nayo, lakini hawana ubudiyya ikhtiyariya ambayo ni khasa, hii hawana, لأنهم يشركون بالله ونمشركيش الله سبحانه وتعالى.
قال رحمه الله: فإن المشركين كانوا يقرون أن الله خالقهم ورازقهم وهم يعبدون غيره. قال تعالى: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. وقال تعالى: قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنى تسحرون.
نعم، هذه الآيات كلها، وهذا أسلوب في القرآن كثير، كلها استدلال بربوبية الله على ألوهيته، وآيات كثيرة، ويأتي هذه كلها استفهام تقرير إنكاري.
A ilahum ma Allah, a ilahum ma Allah, a ilahum, kullu istifham inkari وقد يجي تقريري كما هذا، ها قل من بيدي الله، قل كذا الله، فهذا تقريري كلهم يقرون. Wao yote hizi aya utakuta zaelezea wanakubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio khaliquhum, ndio raziquhum, ndio kila shay. Lakini tatizo lao nini? Ma yakbaluna annahu huwa almustahiq wahda lilibada. Wao wanaona ibada kuna haki fulani, sehemu fulani ya ibada kwenye masanamu yao, hiyo labudda, ndio kosa lao. Kwa hivyo hata kama watamwabudu Allah, watamwabudu sawa, lakini na masanamu yao na mawali wao lazima wapate sehemu yao ya ibada. Hivi ndivyo walivyo kufaru Quraysh. Lakini walikuwa wanajua, na hiyo ndio tofauti yao na makafiri wa leo. Wale mushrikun wa zamani walikuwa wanaelewa, wanafanya hivyo tu kwa sababu hawawezi kuwa wamefungamana na yale masanamu yao, hawawezi kuyaacha. Na hawa mushrikuna wa leo hawajui kamwe, wao wanaitakidi kwamba wale wao ndio wanatasarraf aslan, mutasarrifun fil kawn wal iyad billah. Ndio maana Allah akasema wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda yaquluna Allah. Hawakatai. Qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, anasema sayaquluna lillah. Hawakatai. Ardhi ya Allah, viumbe ni vya Allah. Aya zimekwenda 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 mpaka ila qawlihi ta'ala fa anna, basi mwisho Allah kamaliza aya na hii istifham, قال فاستبعادا، قال fa anna tusharun, mpaka lini nyinyi mtadanganywa ikiwa haya yote mnakiri Allah, Allah ndo anafanya yote. Allah sema fa anna tusharun ay tukhda'un wa tusrafun 'anil haqq, mpaka lini nyinyi mtapotoshwa na haya masanamu na haya makaburi? Hamchoki kupotoshwa na hao? Wachaneni nao. Yani ikiwa nyinyi mnakiri Allah ndo amfanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, amewapa hivi, amewapa hivi. Wallahi hadha alajab. Wanadamu yuwakiri yote kwamba Allah ndo amemuumba, Allah amemruzuku, Allah ndo anampa uhai, Allah ndo anampa afya, amempa kila kitu. Atikifika wakati sasa ya kufanya ibada, ana mwingine wa kwenda kumnyenyekea. Subhanallah, pamoja na Allah. Ajibu Allah. Huyo mwingine wewe wakiri kwamba hajakufanyia hivi, hajakufanyia lolote, wakiri wakubali kwamba hajakuumba huyo mwingine, hajakupa chochote chake, wamfuatia nini? Swala ni hiyo. Ikiwa wewe wakiri huyu hajaniumba, hajaniruzuku, hanipi uhai, hanipi uzima, hanipi afya, hanipi watoto, hanipi chochote, sasa vipi atakuwa na haki ya ibada na yeye hajakufanyia lolote? Tumeelewana hapo? Hadha yadullu ala safah almushrikun. Na ndio maana Allah kwenye aya kadhaa amewaita masafihi. Jina wafalo kuitwa hao huitwa masafihi. Na hii lugha ndani ya Qur'an, si matusi, ni sifa yao, sifa yao. Alis kadhalik? Wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allah shatata, yani batilan wa zura. Shirki. Iblis alipoambia majini wamshirikisha Allah na kwamba Allah ana mtoto, majini siku zote alikuwa akifikiria ni mkweli Iblis, kumbe alikuwa anawadanganya. Ndio akasema wa annahu kana yaqulu safihuna, ule safihi wetu yule alikuwa akituamrisha kwamba Allah ana mtoto, wakamuita kiongozi wao safihi, lano mushrik, anna Allah attakhadha walada, sio? Kisha majini wakaja kujua kumbe Allah subhanahu wa ta'ala lam yattakhidh walada sahibatan wala walada, hana mke hana mtoto. Alikuwa Iblis ashawaambia majini kwamba Allah ana mke na mtoto. Ndio majini wakaja wakatambua waliposikia Qur'ani, kumbe wa annahu kana yaqulu safihuna, yani Iblis ala Allah shatata, fadalla ala anna al-mushrik safih, ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه سيقول السفهاء وغير ذلك من الآيات. الله ويتم سفيه. والسفيه من؟ خفيف العقل، الطائش، الطائش والسفيه. واضح؟ Na angalia kuna mmoja katika ulama nimemsahau jina lake, amezungumza maneno ajib jiddan. Qala idha tadabbarta au nadharta kull mushrikin Wajadta fi aqlihi khalal. Wallahi sadaq. Asema tazama, mchunguze mushriki yoyote ulimwenguni, utampata ana upungufu wa akili. Wallah sadaqa wallah. Waangalieni hawa wafikiri ni wazima, haki ya Mungu ni upungufu wa akili. Wallah akili zao haziko sawa. Haiwezekani mtu kama akili yake iko timamu sawa sawa amwache Mola wake afunge safari mpaka kwenye kaburi. Huwa na wazimu, hana akili nzuri. Aende kwenye kaburi aliye, aombe, kisha ukimwambia mimi najua huyu si Mungu, mimi najua. Sasa ikiwa wajua yeye si Mungu afanye nini kwake? Na huku kwenye Qur'ani Allah yuamuita qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'a. Allah yuakuita ujibu da'wat ad-da'i inna Allah yaghfiru adh-dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wa tafta maghfira kwenye kaburi. A'udhu billah. Mtu ana akili, wallahi akili yake si mzuri, akili yake si mnoo. Maana kwenye Qur'ani huitwa sufaha minan nas, ahlu safa wal jahl wat taish. Naam.
قال رحمه الله: وكثير ممن يتكلم في الحقيقة فيشهدها، وهي الحقيقة الكونية التي يشترك فيها وفي شهودها وفي معرفتها المؤمن والكافر والبر والفاجر، بل وإبليس معترف بهذه الحقيقة وأهل النار. قال إبليس: رب فأنذرني إلى يوم يبعثون. وقال: رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. وقال: فبعزتك لأغوينهم أجمعين. وقال: أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Naam. Sasa hii bada الآن الشيخ يرد على فئة أو أناس من الصوفية الذين يتكلمون عن الحقائق، غلاة الصوفية الذين يتكلمون عن أمور الحقائق، aliona hakika. Yani wewe utaweza kuabudu na usione hakika kwa wao, usifike kwenye hakika. Na ndio maana wao wamewagawanya wenye kuabudu aqsam. Kuna qismu wenye kuabudu huitwa awam, amma, kuna na qismu huitwa khassa, kuna na qismu huitwa akhassul khas. Sasa ibada za wale awam kidogo na wale khas, ukifika daraja ya tatu alwasil, akhassul khawas, يقولون هنا يسقط التكليف. لماذا؟ لأنه بلغ الحقيقة وشاهده. Sambakisha nini dini hakubakisha tena kitu. Ila sasa ibada huanguka. Safari ya ibada ya wale walio chini sasa wangangane sijui tena watafika huko juu, hawatafika sharia. Wao wakishakufika intaha amruhum wal iyad billah. Qala wa kathirun mimman takallama fi al-haqiqa wa yashhaduha يشهد هذه الحقيقة وهي الحقيقة الكونية. الحقائق الكونية inapotakikana ni zikudulishe wewe akhira. الحقائق الكونية تدل على الحقائق الشرعية. Hilo inapotakikana utumie alama za kilimwengu kumtambua Mola wako. Hadha hu, sio zitumie alama za kilimwengu vibaya useme mimi nimefika kwenye hakika sasa sina tena ibada, kama inda ghulat الصوفية. قال وهي الحقائق الكونية التي يشترك فيها وفي شهودها ومعرفتها المؤمن والكافر. آيات كونية، kuzitazama ayat kaunia, si kila mtu aweza. Ndio maana hii haina miza. Kafiri yaweza kuangalia majabali, kaangalia ngamia, kaangalia mbingu, kaangalia ardhi, na Muislamu hakadhalika. Kwa hivyo haqaiq hizi ambazo ni mashuhuda, yashhaduha kullu almakhluqat, ma fi miza wa ma fi farq. Qala albarr walfajir, mwema muovu. Akitaka mwenye kuangalia ataangalia ayat kaunia au haqaiq kaunia. Qala wa iblis pia mu'tarifun biha, hatta iblis amefikia kwenye hiyo hakika na anaijua. Sasa ajabu na hawa ghulatu sufia, si hakika hiyo wanaiona nini wao? Wanaiona miza bihaithu mpaka wanamwangushia mtu taklif. Bal ghalu indahum ghulu rafidha.
غلو مثل الرافضة حتى يقولون أن أئمتهم يكلمون الله. موجود والله هذا في كتبهم، يقولون أن أئمتهم يكلمون الله، شبيه بكلام الرافضة. طيب، ذكر آيات شيخ الإسلام رحمه الله، قال إبليس قال ربي أنظرني فأنظرني إلى يوم يبعثون. Hii dalili kuonesha Iblis anakiri ubudiyya amma na anaikubali, na ndio maana amemtambua Allah Mola wake, ndio akamwambia anzirni, na kuomba unipe muda, unipe umri mrefu, kwa sababu yajua hakuna mwingine wa kumpa isipokuwa nani? Allah. Ajabu ni huyu mushrikuna wa leo, yuenda kumwambia kaburi nitaka hivi nitaka juhal, ashindwa tena Ibilisi yule anayempotosha, amemshinda. Ibilisi alipotaka kuomba alikwenda kaburini, alisema nini? Rabbi anzirni. Qala rabbi, hakusema ya wali madad wala jilani wala fulani wala madad wala madad. Yani hawa wameshindwa mpaka na Ibilisi yule kiongozi wao amewashinda. A'udhu billah. Juhal, jahal ambayo kwamba mpaka Ibilisi amewashinda. Ibilisi alipotaka kuomba alisema rabbi anzirni. Wao ukitaka kuomba ambao ukitaka maghfira, funga safari uende kwa kaburi pale, uvue viatu, usete na mtanga, utapata maghfira. Wanshindwa mpaka na Ibilisi. Ahli dhalala inda hali yao, wal iyad billah. طيب، وقال قال ربي bima aghwaytani, bado yamuita Mola wake Rabbi, yamuomba Mola wake bado. Yani subhanallah, hawa watu sio usoma Qur'ani kwa macho ya ng'onda, maana unajua macho ya ng'onda wale samaki ukauka yako macho lakini hayatambui lolote. Yakaushie kabisa. Maana hizi aya zote za kuambia shetani asema ya Rabb, shetani mwenyewe asema ya Rabb, Iblis ya Rabb, wewe mbona ni madad ya fulani? Hukai ukasema na nafsi yako hauoni haya, ama tastahi min Allah? Hata Ibilisi ankushinda kiumbe wewe? A'udhu billah. Hadha ghayatul fasad wal dhalal inda haula. Qala rabbi fabima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Iblis ana akili, anafahamu haya yote, anajua anna Allah idha qada qada'an la yurad. القضاء الكوني القدري لا بد أن يقع. Sasa alipomuomba Allah kaunan an yarzuqahu umran tawilan, akampa, ajua خلاص sasa Allah hawezi kubadilisha, si hawezi, yani hafanyi mwenyewe amejikataza, idha qada qada'an la yurad, kama alivyosema mwenyewe inni idha qadaytu qada'an. Sasa akaanza kutoa pembe zake kwa vile sasa umenikubalia ombi langu, na yeye wajua qadar kauni haibadiliki, Allah haigeuzi, Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa akatoa pembe na makucha, akama basi ujue na mimi la uzayyinanna lahum fil ard, nitawapambia maovu hayo yako na uamrisha hawatoyaona, watayaona haya yangu. Wala ughwiyannahum ajma'in, na nitahakikisha mmewapotosha wote. Ndio maana Allah akamwambia inna ibadi laysa laka alaihim sultan, utawapotosha wale wako walokusikiza, lakini waja wangu hasa walokubali mwito wangu hutowapata. Wazi? Kwa hiyo si kwamba yeye amemshinda Allah, Allah amemwachia kwa hikma, arada Allah, kusudi amemwachia ibtila wa mtihani. Wa ila kama yeye jiona na nguvu, mbona yuomba umri kwa Allah? Si ana nguvu, mbona hakujipa mwenyewe umri mrefu mpaka muombe Allah ya Rab ya Rab, nyenyekea mwanzo kweli? Alipopewa sasa amekuwa na pembe, lakini Allah mwacha kusudi litahsula fihi al-imtihan wal-ibtila wal-fitna kwetu sisi. Qala fabi'izzatika law majma'in. Qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayhi, yani Adam, amkusudi Adam alayhi salam. Amwambia Allah ara'aytaka hadha alladhi karramta alayhi, huyu ulomfadhilisha kuliko mimi. Umeona huyu ulomfadhilisha kuliko mimi, sio msema ende bora. La ahtanikanna dhurriyata, amekula kiapo atawakalia ngumu dhuria ya Adam mpaka ahakikisha amewaingiza motoni, ba'than fiha min an-nar wal 'iyad billah. Wa amthal hadha al-khitab alladhi yasema yuqirru bihi بأن الله ربه وخالقه وخالقه وخالق غيره. Ibilisi anakiri haya yote na wengine. Naam. Hii yote bado anaeleza nini? Rububiyatu amma au ubudiyya amma, ambayo ni ile Anaikubali pia Iblis. Naam. Zote ni adilla kuchangia huko. Naam.
قال رحمه الله: وكذلك أهل النار قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. وقال تعالى عنهم: ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا.
Na haya maneno yanasema nani? Ahlun nar. Ahlun nar aqarru bi anna Allah maulahum. Lidhalika wakamuomba Rabbana, wakamuita wakamuomba, ghalabat alaina shiqwatuna, tumelemewa, tumeshindwa na ule uovu wa nafsi yetu, nafsi zimetulemea mpaka tukawa mushrikun. Sababu gani tumeingia motoni? Tumelemewa na nafsi al-amara bisu, shaqa'atun nafs, shaqawatun nafs, uovu wa nafsi zetu ndio imetusababisha kuingia huko. Kwa hivyo tumeshindwa na nafsi control, kuidhibiti, mpaka tukafuata upotofu wa nafsi tukafika hapa. Wa kunna qauman dhalin. Naam. Faman waqafa
قال رحمه الله: فمن وقف عند هذه الحقيقة وعند شهودها ولم يقم بما أمر الله به من الحقيقة الدينية التي هي عبادته المتعلقة بألوهيته وطاعة أمره وأمر رسوله كان من جنس إبليس وأهل النار.
bila shak, ikiwa wewe utakiri hii hakika kaunia na utakubali kwamba Allah ndio Khaliq, ndio Razik, ndio Malik, kila shay, kisha baada yake, baada ya kukubali hiyo, alafu ubudia hiyo isikusukume kwenye ubudia sharia. Sasa isikusukume kwenye ubudia khasa ambayo kwamba hiya ibadatuhu almutaalliqa bil hay'a wa ta'ati amrihi wa amri rasuli, isikusukume kwenye ubudia khasa, basi utakuwa wewe ni min jinsi iblis wa ahli an-nar. Kwa sababu iblisi wakiri Allah ni khaliq ni abid, ahlun nar ni khaliq ni raziq, ahlun nar wote pia wanakiri kwamba Allah ni khaliq ni raziq, na ndio maana akasema rabbana rabbana rububiyya, wanakubali rububiyya, hawana shida. Kama ambavyo iblisi anasema ya rabb, qala rabbi, anakubali rububiyya. Kwa hivyo na mtu ambaye kwamba akona rububiyya fakat, ubudiyya amma fakat, huyu ni kama iblis. Wakati wa kufanya ibada ana waula wake wengine na ana viumbe wengine anakwenda kuwanyenyekea. Naam.
قال رحمه الله: فإن ظن مع ذلك أنه من خواص أولياء الله وأهل المعرفة والتحقيق الذين سقط عنهم الأمر والنهي الشرعيان كان من شر أهل الكفر والإلحاد.
Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Kuna wengine wako hivi. Hadha raddun li ghulat as-sufiyya. Ghulat as-sufiyya wana kitu inaitwa khawas al-khas. Khawas al-khawas. Ibada kwao ziko tabakati, kuna wale muridin, al-murid wale wa chini wale ndo ibada na mengineo. Lakini ikifika daraja ya mushahadati alhaqiqa wanaita martabatu tazkiyatun nafs. Hii huipati isipokuwa wale ahlu turuq, turuq as-sufiyya bishatta anwa'i, والغلاة منهم كالطريق القادرية والنقشبندية والديوبندية والشاذلية، كلهم على شرك والعياذ بالله، مبنية على شركيات، صلى الله العافية والسلامة. واو كيت خواص الخواص. ومع الأسف ذكر هذا الحافظ السيوطي رحمه الله في مقدمة تدريب، ذكر هذا مقرا به أن عبادة للخاصة في خواص موجود في مقدمة تدريب الراوي. ومعلوم هو من غلاة، غال موغل في الخرافة رحمه الله، معروف هذا منهجه، لذلك أقر بهذا في أول كتابه في مقدمة، وأن العبادة تكون بخواص وأمور كثيرة، لأنه انتحل مذهب الصوفية والعياذ بالله. Sasa wanakiita المعرفة والمشاهدة. المعرفة والمشاهدة wanaita mushahadatul haqiqa. Huyo mtu ashafika hali sasa yuiona hakika, anaongea na Mola wake ana kwa ana, خلاص kuna wasita. Hawa hawana wasta, wasema wenyewe huwa shahada alhaqiqa ambaye ni Allah. Sasa ikiwa yeye yazungumza na Allah hivi, huyo ana haja kuabudu. Ndio maana wakasema taklif Huanguka kwa watu kama hao. Yaqulun qulatu sufia, yaqulun an-nasu kulluhum awam, watu wote huitwa awam, ni lugha ya kejeli kwa awam. Illa alladhina shahadu alhaqiqa, isipokuwa wale walifika daraja ya kuiona hakika ulimwenguni, wakaiona hakika. Hakika nini? Asikiliza maana ya hakika. Wasema wal haqiqatu indahum, al haqiqa inda sufia kitu gani hakika? An ya'lama al insan, ni mwanadamu ajue kwamba la sifata lahu wala af'ala lahu. Kujua hakika nini? Ni ujue kwamba wewe mwanadamu hauna matendo, hauna sifa. Ukifanya kitu si matendo yako, sifa zako sio zako. Innamal fa'ilu 'ala alhaqiqa huwa Allah. Ukifika daraja ya kuweza kujua ilmu hii, wewe sasa ushafika daraja ya hakika na taklif kwako hakuna. Ponda raha, na ndio utawaona hulewa, wakafanya liwati na vijana, wakafanya kufanya. Wabaya shekhe usimpinge bwana, la tunkir ale. Utawaona hata kwenye maklipu tuma wakatuma kubusu makalio ya mashekhe zao kabusu. Subhanallah, billahi alayka, hawa wana kila kile. Thumma yaqulu wahid yuallik, huyo shekhe wao mkubwa na kilemba yuko pale, amuona yule bwana yule shekhe wake amefanya makalio hivi kwenda kumbusu. Sasa takbilu maq'id alulama min ad-din. Salala takondo jamaa, ufahamu sasa. Takbil maq'id alulama min ad-din, kubusu makalio mashekhe zao katika dini. Hadha billah, hadha dhalal. Kwa sababu wale wamefika hakika na wao wamefika daraja ya hakika. Hakika nini? Ni uitakidi kwamba unaoyafanya yote, unaoyasema, unayoyatenda si yako, ya Allah. Ni Allah ndo alotenda, ndo alofanya. Wa hadha ainu zandaqa wal ilhad wal iyadha billah. Huu kafir sio kafir? Hadha ainu al-kufr. Wewe kuna machafu mangapi mwanadamu wafanya? Si wewe, Mola wako ndo alofanya. Sallallahu alaihi wasallam al afia. Hii ndio itikadi ya ghulatu sufia. Sasa taib, na mbona huambiwa binadamu msingizo yeye ndo ameua, yeye ndo amefanya kufanya, yeye ndo amelewa, yeye ndo mbona tusema binadamu alifanya? Asikiza sababu sasa. Kumsingizia mwanadamu ni innahu ibara, mwanadamu ni ibara ya mahallu fi'lillah. Yani Allah akitakutenda kitu utendea kwako, utendea ndani yako. Sasa wewe ni tendo lake. Akitaka kufanya hayo yako unayoyafanya, ameyafanya ni yeye, lakini kupitia wewe. A'udhu billah, ghayatu ad-dhalal wal kufr اللي عند haula. Hiyo ndiyo hakika inda sufia. Msidanganye, huu ndio ukweli. Kwa hivyo kisikia mtu amkwambia huyu bwana amefika daraja ya tazkiya nafsi, kwanza shtuka, muangalie mara mbili, huwa amepitia haya. Huwa anavaa kilemba mpaka pale mlangoni kwa kipiti kwa ukubwa. Hakuna shida. Hakuna, usishtuki. Dajjalun kadhabin. Muone wengine wako hivyo. Na wakiwa utoa darasa utaona ungarisha mijito namna hii. Ati malaika wameingia. Sufaha. Hutoa mato namna hii, sasa watu ukiona mbona shekhe hutoa mijito namna hii? Ati yeye huwaona, nyinyi hamuone. Nyinyi hamjafika kwenye hakika. Yeye amefika. Ndio utakuta ukitoa khutba akitoa mato mijito namna hii, karisha mato. Sasa awamu angalia, kisha sema subhana, mwanzo upozi kidogo Yaani wageni huingia. Malaika huingia, yeye huoneshwa yeye kwa sababu yeye amefika kwenye hakika. Na hakika yenyewe ni zandaqa wa ilhad wa kufriyat, ndio haqaiq inda ghulat. Wallahi hadhi bila alajab. Ndio maana Sheikh hapa sema nini? Wale waliodhania kwamba ibada ni za wale khawas peke yake, si awam, alladhina yasqutu anhum al-amru wan-nahy ash-shar'iyyan, taklif za kisheria zote, amri na makatazo yote kwa wao wameanguka, hawafai kufanya ibada. Mwenye kuitakidi itikadi hiyo, asema Sheikh Islam, kana min asharri ahli al-kufri wal-ilhad. Maana itikadi hii hata iblisi hana, amemshinda iblisi. Hii ndio manhaji ya ghulat as-sufia, nas'al Allah an ya'fiana min dhalik. Sasa akikwambia sisi masufi, Lakini mbona hatuna itikadi hizo, hatufanyi? Makosa yetu ama kwao? Ndio wakamilisha usufi wao wawe kamili. Makosa kwao kwa sababu kumbe kuna sehemu ya usufi hamjaifanya nyinyi. Msituhumu sisi kwamba huzua, zitabu zenu bwana ndio zinasema. Sasa kiwa nyinyi hamjafikia kwenye daraja ya hakika na khawasul khawas, fanyeni bidii mufike, tuwaondoshe taklifu. Taklifu mtuatie sisi wengine ambao ni awam. Alisa sisi tukubali kuwa awam, maana sisi waja wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Itaanguka hiyo taklifu kwa mtu. Ala kulli hal hadhihi aqaid khabitha batila عند هؤلاء غلاة الصوفية. لذلك علماء العقيدة نويتها غلاة الصوفية جبرية في الأفعال. غلاة الصوفية جبرية في الأفعال. Wao wanaitakidi tendo lako la Allah si wewe. Na kesho siku ya kiyama akaenda kikuhisabu, akikuadhibu, amekudhulumu kwa sababu alotenda yeye, lakini ampitia kwako. Sasa Allah kama atakutenda hawa na wasema wao, si atatenda tu mwenyewe mpaka aje kwako atendee kwako. Wao wanasema sisi ndio mahallu fi'lillah. Nasallallahu salama wal afia. Hadha ghayatul ilhad wal-dhalal waz-zandaqa 'inda haula. Naktafi bihadha insha Allah. Kwa leo tutakomea hapa باذن الله تعالى. الآن يذكر مثالا عن الصوفية يستدلون بقصة الخضر، تكون كوانا في الدرس القادم إن شاء الله تعالى. نكتفي بهذا القدر.